Yes, karibuni tena. It's me Awadh. Leo tutacheki ICT buy trade setup. Yaani leo tutazungumzia buy setup. Yeah, kwenye setup yoyote kuna kitu kinaitwa preparation, yani maandalizi. Yeah. Yeah, hapo tutaangalia monthly na weekly discount array. Yeah. Maanake tunaenda kuangalia kama price yetu ipo kwenye discount zone. Kwa hiyo odds bora zinaonekana kwenye level hizi, kwani mara nyingi huleta explosive rally, inaleta ile movement kubwa. Ah. Kwa hiyo thibitisha monthly, weekly na daily. EMWD ni monthly, M ina stand kwa month, W ina stand kwa week na D ina stand kwa daily. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuthibitisha monthly, weekly na daily zipo kwenye discount. Eh? Kwa hiyo tunapata entry kwenye support kwa kutumia dollar index pamoja na SMT, Smart Money Tools, ambazo ni divergence na ni vitu vya kuvizingatia sana hususan pale unapofanya preparation ya kutafuta entry kwenye chati yako yeah. Kwa hiyo lazima uangalie vitu kama hivi na hivi vitu jamani vinahitaji sana mazoezi. Yani sio tu vya kufanya mara moja then ukavielewa. Hapana, unahitaji sana mazoezi. Mfano ikiwa dollar index inaonyesha bearish huku price ikiwa kwenye discount array ya currency unayo trade, jiandae ku execute trade. Yani, kwa hiyo hii ni principle ambayo kwa wewe trader unatakiwa kuifahamu na kujua, cause ni muhimu sana sana na sana. Tunaendelea. Namba 2, trade entry technique. Hapa ndo watu wengi kidogo wanakuwa wanachanganyikiwa. Moja, bullish breaker au mitigation block. Ideal entry technique ni buy stop kwenye hii ya kwanza. Ya pili ni bullish liquidity void au fair value gap F.